Watoto wa Mungu, nataka niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba tuombee wadhaifu, kwa maana wale wasiokuwa na uwezo. Naacha nikwambie, maombi haitangaziwake, lakini nakutangazia ya kwamba maombi tunayaomba kuna kazi inafanya katika ulimwengu wa roho. So mahali utapokuwa na imani itakusukuma kusema hii maombi na mimi kuwa yangu, Mungu anaifanya kuwa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiamini na kujua kwamba nimepona, maana umepona, nimefungulia kwa sababu ya magoti watumishi wa Mungu walipiga, itakuwa dawa kwangu. Deja kansa itapona, deja hali ya tension estoma, haijalishi poison ngapi walikukulisha, haijalishi vyovyote vile walikulishwa, deja elewa ya kwamba Mungu amekuponya, elewa ya kwamba Mungu amekufungua mpendwa katika Kristo. Acha niseme ya kwamba Biblia iko wazi. Biblia inasema kwamba kuna maombi ingine haiwezi, kuna vitu vingine ama kuna demo, kuna mapepo zingine haziwezi kutoka pasipo kufunga na kuomba, inayomaanisha ya kwamba lazima kama unamo maombi, kuna watu wangali amo maombi, na uelewe hii kitu ya kwamba na wewe kupitia ile nguvu ya wale wako na maombi, na wewe utaipe nafasi yako, utapokea na wewe kitu. Wewe ukipokea tu na ushangine utaishuhudia. Najua kwamba wakati utajiabone mwa hii konte, wakati utaisikiliza vizuri, usikose kuigawa kwa watu 20 ama 20 ama 13, so gizu utavyojisikia, kwa sababu kama utafunguliwa utapenda mwenzako naye afunguliwe. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu katika huduma na katika wokovu. Mungu akuwezeshe na kuponye maradhi yote ya magonjwa yanayokusumbua kwa jina la Yesu Kristo, amen.